Habari gani kwa mtazamaji ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia kupitia Afya na Raha TV. Moja kati ya wadau ambao pia umekuwa kutufuatilia kupata taarifa zetu za hapa na pale ambazo tunaangazia katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Na leo tunakuletea moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikiamsha hisia za watu wengi na kwa kile ambacho hotuba ya jana ya Rais wa Marekani Donald Trump alichokizungumza na kuona matukio mengi zaidi yakijitokeza na hata pia kuleta maswali mengi kupitia mitandao ya kijamii. Katika habari ambayo nakuletea kwa sasa ni kuhusiana na Lesotho, ambapo pia imeweza kushangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump aliyesema hakuna anayejua kuhusu nchi hiyo, nchi ya Lesotho. Nchi ya Lesotho ambapo pia Donald Trump amesema kuwa nchi hiyo haifahamiki. Serikali ya Lesotho imeshangazwa na kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba hakuna aliyewahi kusikia kuhusu taifa la Lesotho lililopo kusini mwa Afrika. Trump alihutubia bunge la Marekani katika hotuba yake ya kwanza tangu kurejea madarakani. Alitaja nchi hiyo alipokuwa akieleza hatua ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Alisema dola milioni 8 kwa ajili ya kukuza mahusiano ya jinsia moja, yaani LGBTQ+, LGBTQI+ katika taifa la Lesotho ambalo hakuna mtu aliyewahi kulisikia. Kauli hiyo iliibua vicheko kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Marekani katika bunge hilo ambapo pia alikuwa akihutubia. Tulitazama kuna video moja ambayo ilionyesha Republican na Democratic ambapo pia kulitokea na ugomvi bungeni. Msemaji wa idara ya mambo ya nje ya Lesotho aliambia shirika la habari la BBC kwamba nchi hiyo ina uhusiano mzuri zaidi na wa kirafiki na Marekani. Kulingana na takwimu za serikali ya Marekani, nchi hizo mbili zinafanya biashara yenye thamani ya dola milioni 240 mwaka 2024, haswa kupitia baadhi ya Lesotho, haswa kupitia baadhi za Lesotho kwenda Marekani, ikiwemo nguo na mavazi. Waziri wa mambo ya nje ya Lesotho Lejohn Mpotjoane amesema ni jambo la kushangaza kusikia kiongozi wa taifa akiitaja nchi nyingine huru kwa maneno ya dhihaka kama hayo. Nashangaa nchi ambayo hakuna mtu aliyewahi kuisikia ni nchi ambayo Marekani ina ujumbe wa kudumu, alisema Mpotjoane katika shirika la BBC. Aliongeza kuwa Lesotho ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa na pia ni mwanachama wa mashirika mengine ya kimataifa. Marekani ina ubalozi hapa na pia kuna mashirika mengi ya Marekani yenye ofisi za hapa Maseru. Aliendelea kusema Mpotjoane alisisitiza kwamba Lesotho itachukulia kwa uzito maneno hayo na watapeleka barua rasmi ya malalamiko kwa serikali ya Marekani. Mpotjoane aliongeza kuwa hakuthibitisha kauli ya Trump kuhusu fedha za LGBTQ, lakini ameeleza fedha hizo zilielekezwa moja kwa